Mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za hivi sasa mitandaoni, Cherera 4 almaarufu Cherera 4 wameweza kupata ushindi mkubwa huku mahakama ikiweza kutoa amri hii mpya. Naibu mkurugenzi mtendaji wa IEBC Ruth Kulundu na Cherera 4 wameshinda kwa wingi kufuatia kile mahakama imeagiza mkurugenzi mkuu mtendaji wa IEBC Marjan kufanya. Marjan alikuwa amemkashifu naibu wake Ruth Kulundu kwa kuwasaidia Juliana Cherera na makamishna wengine watatu wa IEBC. Hata hivyo, kuachishwa kazi kwa mkurugenzi mtendaji Marjan kulitajwa kuwa sio sahihi, kwani hakukuwa na ushahidi wa kuthibitisha madai hayo. Nikinukuu taarifa hizo, mahakama inaamuru mkurugenzi mtendaji wa IEBC Marjan kumrejesha kazini naibu wake Ruth Kulundu baada ya kufutwa kazi kimakosa. Inasema madai kwamba alimsaidia Cherera hujuma nne za IEBC hazijathibitishwa. Sehemu ya ripoti hiyo ilisema kama unavyotazama kwenye skrini yako. Marjan ambaye alikuwa akifanya kazi kwa karibu na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na kamishna hao wawili amechukizwa na vitendo vyake. Ruth Kulundu atarejeshwa kama naibu mkurugenzi mtendaji wa IEBC baada ya mahakama kuagiza Marjan kufanya hivyo. Hakika huu ni ushindi mkubwa kwa Juliana Cherera na makamishna wengine watatu wa IEBC pamoja na Ruth Kulundu. Tafadhali ningeomba uweze kushare habari hii kwa watu wengine na pia uweze kubonyeza alama ya like na alama nyekundu iliyoko chini ya video ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuletea, na pia usisahau kushare maoni yako kulingana na ripoti hizi.